Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru kwa majibu yake. Mheshimiwa Naibu Spika, hili swala sasa hivi linatisha. Mabinti wanatumia hizo P2 kama unavyotumia Panadol. Yaani hakuna utaratibu, tutafika wakati mabinti hawa hawataweza kupata watoto. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa elimu kwa hawa mabinti ili wajue matumizi haya ya P2? Tena pamoja na hiyo more energy nasikia. Swali langu la pili, kuna tatizo gani linalosababisha Sayana Press zisipatikane kwenye vituo vyote vya afya ili wanawake hasa wa vijijini wawe huru kuzitumia? Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, moja, kwa kweli swali lake la kwanza halina kipingamizi, ni kama alivyosema kwamba matumizi ya ovyo kwa dawa hii ya P2 inaleta madhara mengi. Inasababisha masuala ya wakina mama kupata hedhi ambayo haina mpangilio na wakati mwingine hata kupata matatizo ya mifupa, kwa sababu ile density ya mifupa inasababisha mifupa inapoteza na ni nyingi, kwa hiyo unakuwa na mifupa laini. Kwa hiyo kwa kweli sisi wote kwa pamoja tushirikiane kuendelea kuhamasisha matumizi mazuri ya P2 yanayozingatia ushauri wa kitaalamu. Lakini swali lake la pili, kuna shida gani ya kwamba Sayana Press haiko kwenye vituo? Nikwambie tu Sayana Press, kuna Sayana Press na kuna Depo. Depo tofauti ni dawa za aina moja, zote ni dawa za aina moja, lakini tofauti ni moja. Moja unachomwa kwenye misuli, lakini nyingine unaweza ukajichoma kwenye ngozi. Na wakati mwingine hii ambayo unayoisema Sayana Press ukiiruhusu ovyo ovyo ndio tunaingia kwenye matatizo sawa na ya P2. Ndio maana tumesema hii ambayo inapenda watu wanaweza hata wakatumia wenyewe kujidunga ina madhara mengi, pamoja na kupata maambukizi yasiyotarajiwa, lakini kukutana na madhara makubwa kuliko hata haya ya P2. Kwa hiyo tunasisitiza hiyo depo ambayo wataenda hospitalini na nesi anamchoma sindano kwa kufuata utaratibu wote ambao utalinda afya ya watu wetu.
Mheshimiwa Gwajima.
Lini serikali itaanza matibabu kwa watu wenye seli mundu au sickle cell kwa kutumia genetic edit by CRISPR technology?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa, kwanza sijui kwa sababu naona wabunge wengi wameshtuka alichosema Mheshimiwa Gwajima, lakini niseme CRISPR-Cas9 technology ni teknolojia ambayo watu wamejifunza wanasayansi kwa kuangalia ugomvi wa bakteria na virus. Wakagundua bakteria anajilinda kwa kutengeneza kitu kama mkasi, virus yakishaingia anajikata, anawaondoa wale virus ndani ya mwili wake. Kwa hiyo wanasayansi wakaja wakasema, je, hii tiba kwa magonjwa yanayotokana na watu kurithi haiwezekani kutusaidia? Wakaona kwamba ukitumia kwa mfano magonjwa ambayo sasa, mfano kuna magonjwa ya kurithi na mengine, unaweza ukatumia hiyo CRISPR-Cas9 technology alafu ikaondolewa lile eneo ambalo linasababisha matatizo haya yatokee na ikarudishiwa kitu ambacho kinasaidia hayo matatizo yasiendelee, wakati mwingine ukafanya kufiksi. Sisi kama serikali tumeanza kwa maana ya pale Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuwa juzi na vyuo vikuu vya Marekani kwa ajili ya kuanza pale kwenye Benjamin Mkapa, lakini sasa hivi tuko kwenye stem cell, lakini pale Ocean Road tumeshaanza kwa kutreat baadhi ya kensa kwenye nchi yetu.
Asante. Mheshimiwa Gwajima, serikali iko vizuri. Mheshimiwa Tarimba.
Na Dr. Samia ametupa bilioni 60 kuanza hiyo kazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuwa serikali imekiri kwamba matumizi ya P2 yana madhara kwa kina mama. Ni kwa nini basi serikali inaendelea kuruhusu dawa hii kuendelea kutumika?
Waziri.
Nadhani dawa ya P2 sio kwamba kila hata amoxicillin ina madhara isipotumiwa kwa kufuata taratibu. Hata paracetamol ina madhara isipotumiwa kwa kufuata taratibu. Tatizo la P2 ni pale inapotumika ovyo bila kufuata taratibu na kutumika wakati wote kwa muda mrefu. Kila wakati wewe ukishajihisi unaweka, unafanya haya mambo bila kufuata utaratibu, alafu unameza TP, unafanya bila kufuata utaratibu unameza TP. Hayo ndio yanayotuletea shida. Tunataka watu waanze kufuata taratibu ambazo zinatakiwa.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Nishati, Mheshimiwa Fyandomo.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches as unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.